Taqulu la bai'a wala khilalu fihi wala aibun wala ikhlalu, utasema hakuna biashara ndani yake, wala khilalu, wala ushikaji. Khilali ushikaji au urafiki, mshikaji, rafiki, mtu wako wa karibu sana. Iko katika Qur'ani hiyo, la bai'un fihi wala khilal, hakutakuwa na biashara huko wala urafiki wa karibu, kwamba unamuonea huruma rafiki yako na nini eh? Siku ya kiyama huko hakuna mshikaji wangu ule, unakwenda kumwambia Mungu, unajua yule alikuwa rafiki yangu sana duniani, mtoe kule motoni. Hamna habari hizo, umenielewa? Au kusema kwamba nilikuwa na mapesa chungu zima, basi wacha nilipe fidia nitolewe humu motoni. Hamna, hakuna biashara hiyo. Utajiri wa siku ya kiyama ni thawabu na umaskini ni dhambi. Ukishakuwa na madhambi mengi, wewe ndio lofa wa kutupwa, na ukishakuwa na thawabu nyingi, wewe ndio tajiri wa kupepewa. Hakuna pesa kule zinazofanya kazi. Mali gani inafanya kazi kule? Economics zote zina change siku ya kiyama. Hakuna uchumi tena wa aina hii tulionao sasa hivi duniani. Hakuna cha umaarufu, hakuna askari mabodyguard wa kukulinda, hakuna ulikuwa rais, ulikuwa waziri, ulikuwa nani, yote hayapo. Kilichopo kule, thawabu zako ngapi, dhambi zako ngapi, basi hiyo ndio biashara iliyoko. Allah Allah, basi tuzichume thawabu nyingi duniani, tujiepushe na dhambi kadri inavyowezekana, itukawe matajiri huko. Utajiri huko ni thawabu, umaskini huko ni dhambi, basi hakuna kitu kingine. La bai'un wala khilal, hakuna biashara wala ushikaji kwamba rafiki yangu, partner wangu, wasta sili kwa hivi niko karibu naye. Hamna cha ukaribu na mtu. Ukaribu wako ni thawabu zako na umbali wako ni dhambi zako, basi ngoma imekwisha. Kwa hivyo taqulu la bai'a wala khilalu fihi, hakutakuwa na biashara wala ushikaji, urafiki wa karibu, upatna fihi, ndani yake siku hiyo, wala aibun wala ikhlalu, na hakutakuwa na dosari wala kutia mapengo. Ikhlal kutia mapengo, khalal ni pengo, mwanya, nafasi. Hiyo mifano, lakini irabu hizi hapa. Warafu fi thani, na kutia rafu katika neno la pili, wa fathu alawwal, na kutia fatha mwanzo, ile la bai'a wala khilalu, qad jaza, imefaa. Wal aksu, na kinyume chake, ukaitia rafu ya kwanza, ya pili ukaitia nasbu, ukasema la aibu la bai'un wala khilala, ukageuza. Qad jaza wal aksu, na kinyume chake, kadhaka vile vile, faf'ali, fanya. Wa in tasha, na ukitaka faftahuma jami'an, zitie fatha zote, la aiba wala khilala wala ikhlala, la bai'a wala khilala wala aiba wala ikhlala. Wala takhaf raddan wala taqri'a, wala usiogope kurudishwa ukaambiwa umekosea irabu, wala kugongewa ukaambiwa tazama tena. Tumefahamia neno raddan na taqri'a eh? Taqri'a ni hii ndio qara. Hata kama kugonga mlango, qara albaba, kagonga mlango. Ingawa Waarabu wengi wanatumia dakka au dig, diga alayya, nigongee, au mihadhara nasema diga alay, mgongee, daga ya dugu, lakini ndio kugonga dakka ya duku, wao wanasema dige qara. Nyoyo nini msiba ugonga nyoyo, ndio walivyotafsiri wazee wetu wa zamani katika lugha ya Kiswahili, lakini inatokana na qara. Kwa hivyo kwenye upande huu ikijirudia la, panakuwa na uwanja mpana wa irabu. Ndio maana ile la haula wala quwwata illa billah, na unaweza kusema la haulun wala quwwatun illa billah, na unaweza kusema la haula wala quwwatun illa billah, na unaweza kusema la haulun wala quwwata illa billah. Zote njia nne inafaa, lakini mashuhuri la haula wala quwwata. Ukitaka utazitia dhumma zote, ukizitia dhumma kwa tanwini la haulun wala quwwatun, na ukitaka ya kwanza utaita fatha, pili dhumma la haula. Ukitia fatha itakuwa moja tu, la haula wala quwwatun, tanwini dhumma mbili, au la haulun wala quwwata. Kwa hiyo unapata irabu nne pale kwenye la haula wala quwwata, la haulun wala quwwatun, la haula wala quwwatun, la haulun wala quwwata, zote irabu.
Hauli shekhe, ina maana gani mara nyingine hauli?
Ujanja.
Janja.
Sio hauli yako ile ya kusoma kwa mwaka ukala sana ubwabwa. Hii hauli hapa ni ujanja. Hakuna ujanja wala nguvu, hakuna hila, hakuna hila mbele ya Mwenyezi Mungu wala nguvu. Nguvu zote ni zake, hila zote ni zake. Huwezi Mungu ukamfanyia ujanja wala ukamzidi nguvu. Ina maana kubwa sana uradi ule la haula wala quwwata illa billah. Na pia unatumika katika jambo ambalo bila shaka limefanyika, hulitaki au hulipendi, la haula. Waswahili wanatumia hiyo la haula wala quwwata, wanaikata tu la haula. Haya, kwa hivyo inajuzu njia nne katika mambo kama hii. Ikisharudia ile la, irabu zinakuwa nini? Zinakuwa nne, fatha zote, dhumma zote, ya kwanza fatha, ya pili dhumma, au ya kwanza dhumma, ya pili fatha, unapata. Lakini ukitia dhumma weka tanwini, ukitia fatha itakuwa fatha moja tu basi. Hilo ndio sheria.